إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من عذاب النار. أيها الجمع المبارك، يقول جل وعلا في كتابه العزيز: ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. Wapendwa katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an: wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf fa in asabahu khayrun itma'anna bih wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya waja wa Allah tabaraka wa taala wanamwabudu Mwenyezi Mungu katika ncha, wanamwabudu Mwenyezi Mungu kimachani. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, kuna baadhi ya watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu, kuna baadhi ya watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu katika ncha ya Uislamu. Aya hii ina falsafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baadhi ya watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu ala harf. Harf ni ncha, yani katika ncha. Kivipi? Uislamu ni zima moja, Uislamu ni kitu kizima na ndani yake kimejaa mambo mengi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na huu Uislamu wote katuamrisha katika aya nyingine, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, udkhulu fi silmi kafa, ingieni ndani ya Uislamu moja kwa moja, ingieni ndani ya Uislamu kwa miguu yote, msije mkaingia ndani ya Uislamu mguu mmoja ndani mwingine nje. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu moja kwa moja. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msije mkafuata nyendo za shaitani. Innahu aduwwun mubin, kwani shaitani ni adui wa waziwazi. Innahu lakum aduwwun mubin, shaitani ni adui wa waziwazi. Hivyo sasa katika Uislamu kuna baadhi ya watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu katika misimu. Hata Uislamu kama nzima moja, mtu anamwabudu Mwenyezi Mungu pale kwenye ncha, anakaa pembeni ya Uislamu, hajaingia katika Uislamu moja kwa moja wala hajatoka katika Uislamu moja kwa moja. Kwa hiyo mguu mmoja ndani, mwingine nje. Sasa Mungu anasema wa minan nas, kuna baadhi ya watu ni Waislamu na anajinadi ni Muislamu, lakinahu ya'budu Allah ala harfi, anamwabudu Mwenyezi Mungu kimachani, anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu, Anamwabudu Mwenyezi Mungu katika nchi. Kivipi? Fa in asabahu khairun, Mwenyezi Mungu anasema anapopatwa na kheri, anapokuwa katika hali nzuri, anapokuwa katika maisha mazuri, anapokuwa yuko salama katika afya yake, basi hapo ndo utamkuta anajikita katika ibada na kumwabudu Mwenyezi Mungu vilivyo. Wa in asabathu fitna, lakini anapopatwa na mtihani, anapopatwa na ibtilaa, akakumbwa na misukosuko ya kimaisha, inqalaba ala wajhi, anageuka, anauacha Uislamu, yatruku alislama waraa dhahri, anauacha Uislamu nyuma mgongo wake, anaendelea kuendelea katika maisha yake. Akiwa na hali nzuri utamuona msikitini, utamuona katika mstari wa mbele, utamuona katika sufufi za Uislamu, yuko mbele kabisa anafanya ibada. Lakini akikumbwa na ibtilaa, akikumbwa na misukosuko, anarudi nyuma kabisa, kaannahu ghairu muslimin, kana kwamba si Muislamu kabisa. Kwa hiyo huyu anamwabudu Mwenyezi Mungu kimachani. Hali ikiwa nzuri utamuona msikitini, hali ikiwa mbaya utamuona pabaya. Wa bilaksi kadhalika. Na kuna mwingine pia, yeye anapokuwa na mitihani basi anamkimbilia Mwenyezi Mungu, anamtambua Mwenyezi Mungu wakati wa shida, lakini anapokuwa na raha hamtambui Mwenyezi Mungu. Huyu kadhalika anaingia. Kwa hiyo minan nasi man ya'budu Allah ala harfi, kuna baadhi ya watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kimachani. Idha jaa Ramadhan, ikija Ramadhani utawaona watu wamejaa msikitini. Hasa unajiuliza, hawa ni watu from nowhere? Ni watu wametoka sehemu nyingine za mbali, au ni waumini wa hapa hapa? Na ikiwa ni waumini wa hapa hapa, aina kanu kabla Ramadhan, walikuwa wapi kabla ya Ramadhani? Hasa kuna baadhi ya watu sasa inapoingia Ramadhani wanajikita katika msikiti. Tunasema hivi, Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala la yujadu fi Ramadhana faqat, Mwenyezi Mungu hapatikani ndani ya Ramadhani peke yake, wa inma yujadu fi jami'i al-ashhur wa fi jami'i al-awqat wa fi jami'i al-lahadhat. Mwenyezi Mungu anapatikana katika nyakati zote, katika miezi yote, katika kila time Mwenyezi Mungu yupo. Limadha yu'badu fi Ramadhan wala yu'badu fi ghairi Ramadhan? Kwa nini aabudiwe ndani ya Ramadhani tu na ikiisha Ramadhani watu hawaabudu? Hawa sasa tunasema hivi, yaabuduna Allah ala harfin, wanamwabudu Mwenyezi Mungu katika ncha, wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu. Wakiwa na hali nzuri utawakuta msikitini, wakiwa na hali mbaya utawakuta wako nje ya ibada, na bila aksi wakiwa na hali mbaya wengine wanajikita katika ibada, na wakiwa na hali nzuri wanamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema mtu wa namna hii khasira dunya wal akhirah, huyu kapata hasara duniani mpaka akhera, kwa sababu Mwenyezi Mungu haabudiwi kwa picha hiyo, Mwenyezi Mungu haabudiwi kwa staili hiyo. Mwenyezi Mungu inatakiwa umwabudu time zote, nyakati zote, ibada zote. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu moja kwa moja. Msimwabudu Mwenyezi Mungu baadhi ya nyakati au baadhi ya mazingira ndio unamwabudu Mwenyezi Mungu, la. Khasira dunya wal akhirah, mtu wa namna hii kapata hasara duniani na akhera. Na Mungu anasema dhalika huwa al-khusranu al-mubin, huo au hiyo ndio hasara iliyokuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tumwabudu katika nyakati zote, tuingie katika Uislamu moja kwa moja, tusiingie katika Uislamu mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani. Pale ndani pakiwa na neema unaingia, ukiona si pazuri unatoka. La, udkhulu fi silmi kafa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema muumini alivyo, ajaban li amri almu'min, ni ajabu iliyoje kwa hali ya muumini, kwa jambo la muumini, ni ajabu iliyoje ukimtizama muumini alivyo. Kawaida ya muumini wa kweli, akiwa na kheri, akipatwa na kheri, anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi inakuwa ni kheri kwa huyo muumini. Na muumini huyo huyo akikumbwa na shari, akipatwa na balaa, basi anasubiri na kumuomba Mwenyezi Mungu ampe faraja, basi inakuwa ni kheri kwake yeye. Kwa hiyo Mtume anasema ajaban li amri almu'min in asabahu khair, ajabu iliyoje kwa hali ya muumini, ajabu iliyoje kwa jambo la muumini, anapopatwa na kheri anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anajua hii kheri ni Mwenyezi Mungu kanipa, na hii kheri nitumie kama Mwenyezi Mungu anavyotaka, Na Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kufaulu katika hii kheri. Kwa sababu tulisema pia mtu anapopewa neema na Mwenyezi Mungu ni ibtila kwa namna moja ama nyingine, na akipewa mtihani pia ndio mtihani. Kwa hiyo unapopatwa na kheri, angalia vizuri, muombe Mwenyezi Mungu uweze kufaulu ndani ya kheri hii. Kwa hiyo muumini anapokumbwa na kheri, muumini wa kweli anamshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ni neema umepewa na Mwenyezi Mungu, basi itumie kama Mwenyezi Mungu alivyokuamrisha. Huko ndio kushukuru neema. Si kwamba umepewa neema na Mwenyezi Mungu uishie kusema alhamdulillahi rabbil alamin. La, fi huquq. Katika neema hiyo uliopewa na Mwenyezi Mungu kuna haki za wengine. Usije ukachanganya katika haki zako ukawalisha familia haramu, kwa sababu kama kuna zaka ndani, kama unatakiwa kusaidia, kama unatakiwa kuwasaidia wajane, maskini, mayatima, zile si haki zako, zitoe wapelekee. Huko ndio kushukuru neema. Kwa hiyo unapozikandamiza zile neema ndani ya neema zako, basi ujue unakula haramu na utawalisha watoto haramu, na Mwenyezi Mungu atakupa mitihani kwa namna usiyotarajia. Kwa sababu gani? Bado hujashukuru neema ya Mwenyezi Mungu, ukweli wa kuishukuru. Kwa hiyo Mtume anasema muumini anapopatwa na kheri anashukuru. Kama ni ya kutoa ile kheri anaitoa, ndio kushukuru kwenyewe. Na anapopatwa na mtihani kadhalika anasubiri na anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe faraja katika mtihani huu aweze kufaulu. Hasa Mtume anasema angalia ajabu iliyoje kwa muumini, akiwa na kheri anamshukuru Mwenyezi Mungu, anaitumia ile kheri inavyotakiwa, na akipatwa na mtihani anasubiri na kumwomba Mwenyezi Mungu ampe faraja katika huu mtihani. Kwa hiyo ndio hali ya muumini. Kwa hiyo time zote, hali ya raha, hali ya shida, wewe inatakiwa uwe ndani ya mstari kumwabudu Mwenyezi Mungu. Usije ukatoka kwa sababu ya shida na usije ukaingia kwa sababu ya raha. La. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfi, baadhi ya watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa misimu, kwa machani. Fa in asabahu khairun, akipatwa na khairi itma'anna bih, anatulizana, yuko ndani ya Uislamu, ametulia kabisa, huwa muslimun hakiki. Wa in asabathu fitna, lakini akikumbwa na mtihani na fitna, basi inqalaba ala wajhihi, anageuka kabisa, anauacha Uislamu. Mungu anasema huyu kapata hasara duniani na kesho akhera. Je, kuna hasara nyingine kubwa zaidi ya hiyo? Ndugu zangu katika imani, tukitizama, tukiangalia hii hali inasababishwa na nini? Haya mazingira yanasababishwa na nini? Huyu ni Muislamu, lakinahu limadha ya'budu rabbahu ala harfi, kwa nini anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa nyakati maalumu? Kwa nini anamwabudu Mwenyezi Mungu anapoamua na asipoamua hamwabudu Mwenyezi Mungu? La budda an yakuna hunaka asbab, bila shaka kuna sababu ambazo zinapelekea hali ya namna hii. Kwa haraka haraka, hakuna sababu zingine zaidi ya kufuata nyendo za shetani, zaidi ya kufuata khutuwati shetani, zaidi ya kufuata matashi ya nafsi. Ni nafsi tu hii, nafsi hii sometimes inaweza ikawa ni nafsi ambayo ni nzuri ikakuamrisha mambo mema, na saa zingine nafsi hii hii ikawa ni ammaratun bisu, ikawa inaamrisha mambo maovu. Kwa hiyo ikawa inakupeleka katika kile ambacho inatamani hii nafsi. Basi ukijihisi vizuri, basi nafsi inakwambia sasa ni wakati wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Basi utamuona Muislamu katulia msikitini muda fulani, na muda fulani mambo yakikolea, shughuli zikikolea, yuko bize, wateja wamezidi, basi hawezi kufunga duka lake, shughuli zake wakati wa sala akasali, la, kwa sababu anahisi nikifunga shughuli yangu, nikifunga biashara yangu, nikaenda kuswali, hawa wateja nitawakosa. Tayari hakuna sababu nyingine zaidi ya hawa nafsi na kufuata matashi ya shetani na khutuwati shetani. Ndugu zangu katika imani, nafsi ya mtu na akili yake siku zote vina mapambano ya daima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala indama rakaba ala al-insani alhawa, alipomuumba mwanadamu Mwenyezi Mungu alimpa matashi ya nafsi, alimpa matashi ya nafsi, yani ile nafsi ina maamuzi. Lakini kwa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa mapenzi ya Allah Tabaraka wa Ta'ala kwa waja wake, kaifanya hii nafsi sisi ndio ambao tunaicontrol. Balaa zaidi ingekuwa nafsi hii ndio amiri, alafu sisi tuwe maamuruna, tungeangamia wote waliyadhu billah.
Lakini Mwenyezi Mungu kwa huruma zake katupa nafsi ina matashi, lakini pamoja na hivyo kaijalia ile nafsi ni tabi, nafsi yenyewe inakufuata wewe, unaweza kuicontrol nafsi yako. Hasa ndipo Mwenyezi Mungu anasema kad aflaha man zakkaha, kafaulu yule ambaye kaitakasa nafsi yake ikawa inamfuata. Waqad khaba man dassaha, na kapata hasara, kaingia pabaya yule ambaye kaifanya nafsi kuwa ni amiri alafu yeye akawa maamuru. Hasa hii nafsi Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu kampa matashi, kampa matamanio, na matamanio yanatokana na nafsi. Lakini pamoja na hivyo jaala laha au khalaqa laha amir, khalaqa laha amiran, kaiumbia nafsi hiyo amir, kiongozi wa kuiongoza hiyo nafsi. Wajaala laha qaidan, na kaijalia ile nafsi ina kiongozi wa kuiongoza, huku pazuri pita, huku pabaya usipite. Baadhi ya maulama wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa almalaika, kaumba malaika bila shahwa, kawaumba malaika bila kuwa na matashi ya nafsi. Malaika wameumbwa wana akili, malaika wameumbwa hawana matamanio, hawana maamuzi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wayaf'aluna ma yu'marun la ya'suna Allah. Hawa malaika hawana tabia ya kumwasi Mwenyezi Mungu, wala hawana tabia ya kudiscuss kwamba hii tufanye au tusifanye. La, wao ni kutekeleza tu ikija amri. La ya'suna Allah, hawamuasi Mwenyezi Mungu. Wayaf'aluna ma yu'marun, malaika wao ni kufanya tu walichoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Wa khalaqa al-bahaima, na kawaumba wanyama bishahwatin bila aqlin, kawaumba wanyama wote kwa matashi au kawapachikia matashi matamanio, lakini hakuwapa akili hao wanyama. Na ndio maana leo hii utamuona mnyama anazaa na mama yake, mnyama huyo huyo anazaa na dada yake, anazaa na mtoto wake. Kwa sababu gani? Yeye kapewa matashi, akishapenda basi anafanya. Tofauti na mwanadamu, tofauti na malaika. Mnyama akipenda kitu anakifanya. Kwa sababu gani? Yaani wameumbwa hawa wanyama wakapachikwa matamanio, lakini hawakupewa akili. Balaa likaja kwa mwanadamu, wa khalaqa al-insana wa khalaqa ibna adama, kamuumba mwanadamu na kampatia, warakaba alayhi, na akampachikia shahwa, matamanio ya nafsi, kisha akampa na nini? Na akili. Yani wajaala libni adama kilayhima, yani al-aqla wa shahwa, kamuumbia mwanadamu kampa akili na matashi ya nafsi. Sasa mwanadamu huyu huyu ambaye yeye kapewa vyote viwili, ambavyo malaika wamepewa kimoja akili, hawakupewa matashi, wanyama wakapewa matashi, hawakupewa akili, yeye kapewa matashi na akili. Sasa ni kazi kwako mwanadamu. Mwanadamu matashi yake yanapokuwa yani akili yake inapokuwa imezidi matashi yake, yani matashi yakawa nyuma, akili ikawa imetangulia, ikawa inagundua kwamba hili ni zuri na hili ni baya. Wewe nafsi, tubia kwa Mwenyezi Mungu. Wewe nafsi, hii ndio njia ya sawa. Wewe nafsi, hii ni njia ya shari, epuka. Mwanadamu akawa katika hali hii, huyu anakuwa ni bora kuliko malaika. Yani idha ghalaba aqlu al-insani ala shahwatihi, akili ya mwanadamu inapokuwa imeizidi, inapokuwa ni amiri wa matashi yake, basi yakunu hadha al-insan, anakuwa mwanadamu huyu khairan min almalaika, anakuwa ni bora kuliko hata malaika. Wabilaks, kwa kinyume na kinyume chake sasa, idha ghalabat shahwatuhu ala aqlihi, matashi yake matamanio yake yanapozidi akili yake, matamanio yakawa ni amiri, alafu matashi afwan, matamanio yakawa ni amiri, alafu akili ikawa ni maamuru. Huyu mwanadamu wa namna hii anakuwa ni mshari na ni muovu kuliko mnyama. Na Mwenyezi Mungu akaleta picha hii akasema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Walaqad dhara'na li jahannama, hakika tumeumba kwa ajili ya jahannam. Hakika tumeumba, Mwenyezi Mungu anasema, anajitukuza mwenyewe, anasema tumeumba, si kwamba yeye na mwingine, la, yuadhimu nafsa, anasema hakika tumeumba kwa ajili ya jahannam kathiran min aljinni wal ins, wengi katika majini na wanadamu wako walioumbwa kwa ajili ya moto tu. Kwa sababu gani? Yewe Allah tabaraka wa taala, Mungu anasema lahum qulubun, wana nyoyo hawa, wana mioyo hawa, Lakini la yafqahuna biha, hawawezi kuitumia mioyo yao kujua hili ni zuri na hili ni baya. Walahum adhanun la yasma'una biha, na wana masikio lakini hawawezi kusikia kheri, hawawezi kusikia hii ni shari niepuke. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wana macho lakini hawaoni hii ni kheri inatakiwa ifanywe na hii ni shari inatakiwa iepukwe. Hawa wanadamu wa namna hii, Mwenyezi Mungu anasema tumeumba kwa ajili ya Jahannam wengi sana katika majini na wanadamu. Ni wa namna gani hao walioumbwa kwa ajili ya Jahannam? Mungu anasema lahum qulubun, wana mioyo lakini hawaelewi kupitia mioyo ile. Walahum adhanun, wana masikio lakini hawawezi kusikia hii ni kheri nisikilize nifuate, na hii ni shari nimetahadharishwa nijiepushe. Na wana macho lakini hawaoni kupitia macho hayo, wanaona hii ni kheri, hii ni janna tunaitiwa, lakini kana kwamba haoni. Muislamu wa leo anaambiwa hii ndio kheri, hii ndio janna, fastabiqul khairat falyatanafasil mutanafisun, lakini kana kwamba hawaoni. Waislamu, kuna ndugu yetu ana mtihani, amepatwa na mtihani, tukamwangalie, tumtembelee. Watu wataenda wengi, maskini, matajiri, watu wakati na kati. Wengine watasema shafaka Allah, wengine la ba'sa tahurun insha Allah, afaka Allah, Allahu yashfik. Basi atasema tajiri, atasema maskini, atasema mtu wakati na kati. Lakini tajiri wewe ulikuwa huishii kusema baraka ndani shafaka Allah au la ba'sa tahurun insha Allah. Wewe hutaki kuishia hapo. Hiyo ni kheri, mchukue huyo mpeleke panapostahili akatibiwe, au mtatulie tatizo, kwa sababu wewe si wala ba'sa tahurun insha Allah fakat. Sasa kwa nini halioni hili? Mungu anasema walahum a'yunun, wana macho lakini hawaoni. Kwa sababu angekuwa anaona asingeishilie pale. Amesikia kwamba msikiti huu unahitaji huduma, msikiti huu unahitaji kadha wa kadha, na ana uwezo, lakini kaannahu lam yasma, kana kwamba hajasikia. Kwa nini? Walahum adhanun, wana masikio lakini hawasikii kwa masikio hayo, na mioyo wanayo. Mawaidha yanatolewa kila siku, aya zinasoma za Makka na Madina kila siku, lakini hawapati kuelewa kinachoelezwa. Mwenyezi Mungu anasema ulaika humul ghafilun, hao wameghafilika, hao wameghafilika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema tumeiumba Jahannam, tumewaumba watu kwa ajili ya Jahannam na majini kwa ajili ya Jahannam. Wale wenye mioyo lakini hawafaidi na mioyo hiyo, wana macho lakini hawafaidi na macho yao, wana masikio lakini hawafaidi kwa masikio yao. Hii ni hatari ndugu zangu katika imani. Na hii yote kinachosababisha ni matashi ya nafsi. Mtu ataona hii ni kheri, lakini hatakuwa mwepesi katika kheri, lakini akiambiwa jambo ambalo tarji'u alfawaidu ila nafsi, faida zote na manufaa yote yanarejea katika nafsi yake, yuko tayari kuangamiza pesa zake nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kile anachokihitaji. Mtu yuko tayari kutoa chochote anachokihisi, anachokitamani, ahakikishe ndoto yake bila kujali hasara na nini, lakini kwenye kheri hayupo. Yote hii ni hawa nafsi. Mtu akisikiliza kwamba msikitini pale tunachangishwa kila siku, mtu akisikiliza pale msikitini, yani kila siku ni michango. Jamani, michango si ya harakati zetu, si dini yetu hii, haina mfadhili, ni sisi wenyewe tunajikamua. Mtu atahama msikiti, akiona msikiti umekamilika atarudi. Anta ta'budu Allah ala harfi, huyu atakuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu kwa machari. Kwa nini unakwepa hizi kheri ukakimbia, alafu baadaye ukiona neema unarudi? Huna tofauti na yule ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu kimachari. Ndugu zangu katika imani, nafsi ya mtu na akili ya mtu huwa siku zote inakuwa na mapambano, inakuwa na muswara. Akili ya mwanadamu inapambana na matashi ya nafsi. Nafsi inamwambia fanya hivi, akili inakataa, inasema hapana, huko ni balaa, huko ni shari, rejea katika kheri. Kunakuwa na muswara. Sasa hapa kuna mawili: nafsi ikielemewa na akili, au akili ikielemewa na nafsi, nafsi ikawa imepeleka akili pale inapohitaji, basi huyu mtu atakuwa ni mtu wa matashi, atakuwa ni mtu wa matamanio, kwa sababu nafsi imeshinda akili yake.
Kile kinachotamaniwa na nafsi, basi yeye pale atatoa mali zake zote, atafanya uadui na ndugu zake, atafanya urafiki na watu wengine. Kwa sababu gani? Nafsi yake inatamani tu pale ilipomwelekeza. Kwa hiyo sasa akili tayari hapa haina kazi, pamoja na kuona kwamba hili ni shari, hili ni balaa, lakini kwa kuwa nafsi inatamani na akili imefeli, imeshindwa, basi huyu mtu anakuwa ni abdul hawa, anakuwa ni mja wa matashi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa minan nas man ya'budu wa minan nas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema afaraaita, hivi umeona, man ittakhadha ilahahu hawa, yule kamfanya aliyemfanya Mungu wake ni matashi ya nafsi. Wa adallahu Allahu ala ilmin, Mwenyezi Mungu akampoteza huku anajiona. Yaani unaona hii ni balaa lakini unaiendea. Mungu anakupoteza hali ya kuwa unajitambua. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatia nini? Anatia nukta, anatia muhuri katika masikio, anatia muhuri katika macho, anatia muhuri katika moyo. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, Mwenyezi Mungu anatia katika sikio nini? Kizibo, husikii kheri yote ikisema huielewi. Wa qalbihi, na moyo unakuwa ni kipofu kabisa. Wajaala ala basarihi ghishawa, na katika macho Mwenyezi Mungu anakutia tinted, huoni chochote. Hii ni kheri unaitiwa, lakini kana kwamba huioni. Mwenyezi Mungu kashatia pazia. Wajaala ala basarihi ghishawa. Hasa Mungu anauliza, anasema hivi, faman yahdihi, huyu nani atamuongoza tena baada ya kutia kizibo katika masikio, tinted katika macho, moyo nao umetiwa muhuri, umekuwa mweusi. Sasa huyu ni Mwenyezi Mungu kamfanya huyu mtu. Sasa yeye Mwenyezi Mungu anasema faman yahdihi min ba'di Allahi man yahdihi hadha, baada ya Mwenyezi Mungu kumtia muhuri katika hizo sehemu, nani tena atamuongoza? Afala tadhakkarun, hivi hamkumbuki hivi? Mwenyezi Mungu anasema. Sasa mtu wa namna hii huyu anakuwa ni abdul hawa, Mungu wake yeye ni matashi ya nafsi. Hali ya pili, nafsi inapambana na akili. Saa zingine utamkuta mtu huyu yuko katika kheri, na saa zingine katoka katika kheri yuko katika shari, haeleweki. Famaratan fi sawab au fi hidayah, saa zingine yuko katika hidayah, wa maratan fi shari, saa zingine yuko katika shari. Huyu ana hatari. Kwa sababu gani? La ila haulai wala ila haula, huku hayupo wala huku hayupo, yuko baina almanzilatayn. Na hii ni hatari. Haki ni moja na batili ni moja. Ima mtu awe katika shari, waliyadh billah waliyadh billah, au katika haki, nastainu billah. Sasa ukiwa huku haupo wala huku haupo, hakuna choice ya tatu. Kwa hiyo huyu ana hatari. Sasa tunahusiwa kwamba mtu anapokuwa katika hali hii hajielewi, saa zingine yuko katika balaa, akiona hali fulani mara yuko katika kheri. Yaabudu llaha ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitna inqalaba ala wajhihi. Huyu haeleweki. Huyu kinachotakiwa awe na makurana wa kheri, marafiki wazuri, kwa sababu marafiki wazuri watampa nasaha mbalimbali, watamrudisha katika sawabu, watamrudisha katika siratul mustaqim. Alazimiane nao hao, hata kama nafsi yake haitaki, haitamani, inamvuta pabaya, basi ajilazimishe kulazimiana na watu wazuri, kwa sababu mtu anapokuwa na watu wazuri, hata Mtume anasema ukiwa na muuza miski mko pamoja, kama hujanunua miski basi utambulia hata harufu. Kama hawezi kukugaia ile miski, lakini ukiwa katika mazingira yale utatoka unanukia miski. Na kinyume chake ukikaa na mfua vyuma, lazima utambulia moshi na harufu za moshi na vyuma. Kwa hiyo ukiwa na marafiki wazuri watakuhusia mazuri. Shekhe, huko unakoenda siko, rejea hivi, shekhe fanya hivi, wewe uko hivi, Mwenyezi Mungu akuneemesha kuwa hivi, lakini huwa nafsi haitaki. Kwa hiyo inatakiwa ujitahidi na ukithirishe sana kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kusema maneno aliyokuwa akiyasema Mtume, ni dua maarufu, naudhu billahi min shururi anfusina, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya nafsi zetu. Naudhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, na matendo yetu mabaya tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu atuepushe. Kwa sababu gani? Fa inna man yahdihillah, kwani yeyote ambaye anaongozwa na Mwenyezi Mungu fala mudilla lah, hawezi kupotezwa na yeyote wala na chochote.
Wa man yudlil, na yote ambaye atapotezwa na Mwenyezi Mungu, fala hadiya la, hakuna kumuongoza tena, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio hadi, ndio muongozaji. Sasa akikupoteza yeye Mwenyezi Mungu hakuna kuongoza. Bora mtu amepotezwa na sheitani, amepotezwa na vitu vya kushawishi duniani, Mwenyezi Mungu atakupa hidayah. Lakini baada ya wewe kutaka kupotezwa, Mwenyezi Mungu akakupa hatua 10, 20, upotee moja kwa moja. Faman yahdihi min ba'dillah, nani atamuongoza huyu baada ya Mwenyezi Mungu kumpa hatua 10 za kupotea huko mbele? Kadhalika mtu huyu akithirisha kusema hivi kama Mtume alivyotufundisha, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ati nafsi taqwaha, ipe nafsi yangu ucha Mungu wake, wazakiha, na itakase nafsi yangu, isafishe nafsi yangu, anta khairu man zakkaha, wewe ndio mbora kutakasa nafsi, anta waliyuha, wewe ndio wali wa nafsi hii, wewe ndio kiongozi wa nafsi hii, wa maulaha, na ndio Mungu wa nafsi hii. Maneno haya mtu akithirishe kusema, kwa sababu mtu anapokuwa na rafiki mwovu atampeleka pabaya. Ndio mshairi mmoja asema, anil qarin la tasal, kuhusiana na mtu usiulize kwamba huyu mtu yukoje, tabia zake zikoje. Hapana, mtizame rafiki yake. Fa innal qarina bil muqarani yaqtadi, kwa sababu rafiki anapokuwa rafiki na rafiki mwenzake tabia huwa zinafanana, kwa sababu vitu viwili ambavyo viko tofauti, positive na negative, havikai sehemu moja. Huyu akiwa mvuta bangi, wewe ukiwa ni mswali, yani ukiwa ni muwadhib, ukiwa ni mtu wa kufanya ibada, hamwezi kukaa sehemu moja, lazima mfanane, ima mvuta bangi wote au wenye kufanya ibada wote. Anil qarin asema bil muqarani yaqtadi, adwa albalidi ila aljalidi sari'a, athari inayotokana kwa rafiki kumwathiri mwenzake ni haraka sana. Mfano wake kaljamri tudau fi ramadi fatahmuda, ni kama kaa la moto unapolichukua ukaliweka kwenye majivu, baada ya muda mchache na lenyewe litakuwa majivu. Kwa sababu gani? Taatharat birramad, limeathirika na majivu. A man is known by a company he keeps. Mtu anafahamika kutokana na kampani yake. Kama ni nzuri atakuwa mzuri, na kama ni mbaya atakuwa ni mbaya. Kwa hiyo mtu wa namna hii akithirishe kuwa na watu wazuri. Na hali ya tatu ni pale ambapo nafsi sasa na akili ya mwanadamu inafanya musara, inafanya mapambano, hatimaye ile akili inazidi matashi ya nafsi, matashi yanakuwa nyuma, akili inakuwa ni amiri. Sasa huyu mtu wa namna hii ndio yule Mwenyezi Mungu aliyomzungumzia katika Qur'ani, tubu ila rabbikum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, ingieni katika Uislamu moja kwa moja. Haki ni moja na batili ni nyingi. Mtu ima awe katika haki, na ndio ambayo tunaiomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma thabbit qulubana ala ta'atik, au awe katika shari. Wala hunaka manzilatun baina manzilatayn, na wala hakuna nafasi ya tatu tena katika nafasi hizi mbili, ima haki au batili. Hasa mtu asije akajikuta yeye anamwabudu Mwenyezi Mungu katika baadhi ya nyakati, time zingine hayupo kwa Mwenyezi Mungu. Hasa huyu ukiulizwa yuko wapi, utasema huku hayupo wala huku hayupo. Yuko wapi huyu? La ila haula wala ila haula. Huyu khasira dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu anasema huyu kapata hasara duniani na akhera, na hiyo ndio hasara kubwa kuliko hasara zingine. Nafsi inapopambana na akili, matashi ya nafsi yanapopambana na akili, akili ikawa imezidi, ikawa ni amiri, ikawa imeshinda matashi yake, mtu huyu anakuwa ni mtu mzuri, mtu huyu anakuwa amefaulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye atakachokithirisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hasa akiwa katika sijda, Allahumma thabbit qalbi ala ta'atika, ee Mwenyezi Mungu thibitisha moyo wangu katika taa, ili usije ukatetereka. Kwa sababu sheitani siku zote huwa anadili, anatafuta wale watu ambao tayari wako kwa Mwenyezi Mungu Bennett, ili awatoe kule, hahangaiki na wale ambao washatoka tayari, wale ni jamaa zake. Kwa hiyo kithirisha sana kusema Allahumma thabbit qalbi au qulubana ala ta'atik.
Akili sasa inapokuwa amiri, matashi yakawa yanafuata akili. Matashi yakisema fanya hivi, akili inasema la, kwa sababu umepewa akili na umepewa matashi ya nafsi na umepewa khiari. Matashi yakisema, nafsi ikiamrisha ovu, akili inasema la, sheria haikubali. Hii ndio kheri. Matashi yanasema, unasema la, hii ni shari, kheri ndio hii. Huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wa namna hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, ama yule ambaye ataogopa kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaulizwa, wewe nilikuumba nikakupa akili nikakupa matashi ya nafsi, kwa nini uliifanya akili ikawa maamuru wa hawa nafsi ikawa ni amiri? Akaogopa hali hii, akamuomba Mwenyezi Mungu, akili ikawa mbele, matashi yakawa nyuma. Huyu mwenye kuogopa hali ya namna hii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusimamishwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema mtu wa namna hii, fa innal jannata hiya al-ma'wa, huyu makazi yake yatakuwa ni janna, kwa sababu tayari huyu ni abdu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si abdul hawa, si mja wa matashi ya nafsi. Yule ambaye anakuwa ni mja wa matashi, Mwenyezi Mungu akampoteza, akapiga muhuri macho, masikio na moyo, na wala si yule ambaye haeleweki, la ilaha ula wala ilaha ula, yuko katika manzili ambayo haipo, haiko kwenye haki wala haiko katika batili. Huyu yuko kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kamuogopa Mwenyezi Mungu na akajua mahakama ya Mwenyezi Mungu ni kali, mahakama ya Mwenyezi Mungu haina dhulma, akaikanya nafsi yake na maovu yote. Fa innal jannata hiya al-ma'wa, huyu makazi yake ni janna. Mwenyezi Mungu tunamuomba, ya Allah, tunakuomba utujalie katika hii hali ya tatu, matashi yawe nyuma, akili iwe mbele, ili ifanye kazi kwa kupitia sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa sheria hiyo basi utafuata manhaji sahihi, utakuwa katika nuru. Na Mwenyezi Mungu atujalie kesho atufanye ni katika waja wake wa Jannatil Firdaus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'ir ashabi rasulillahi ajma'in. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم قوي الراية الإسلامية. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.